Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali, habari kubwa siku ya leo. Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji nchini Marekani, ikiwa ni sehemu ya mkutano wa viongozi wa Afrika na Marekani. Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limepitisha muswada wa Kamisheni ya Huduma za Fedha ya Afrika Mashariki 2022 unaolengwa kuanzishwa kwa kamisheni huru yenye mamlaka kamili. Kamati ya mawaziri 8 wa kisekta ya kushughulikia migogoro ya ardhi nchini imesema wananchi wote waliovamia na kujenga makazi ya kudumu katika hifadhi ya msitu wa Kuni uliopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro kuondolewa mara moja baada ya kubainika wapo ndani ya hifadhi kimakosa.
Muenee huko kwenye eneo tulilopewa, lililomegwa, tulilogawiwa na Mheshimiwa Rais, tuenee huko.
Nakupa siku 30 uhakiki wa nyumba zote zilizomo ndani ya eneo lile ufanyike.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imeielekeza Ofisi ya Ustawi wa Jamii mkoa wa Tabora kushirikiana na vyombo vya haki ili kuhakikisha wanafufua shauri la wazee waliochapwa viboko kwa tuhuma za kishirikina. Na huko nchini Marekani, Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kutoa mabilioni ya dola za Kimarekani kulisaidia bara la Afrika na kuwekeza zaidi ili bara hilo liweze kuharakisha maendeleo yake. Na katika habari za michezo na burudani, kocha mkuu wa Namungo Dennis Kitambi amesema wamepanga kuwasajili wachezaji 4 wapya kwa timu hiyo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.